Wako ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Makamu wa Rais kupendeza, hapa tunao wanachama wa Yanga Influencer wako hapa. Tunao pia wanachama wa tawi la Young Z nimewaona hapa. On Fire pia wamekuja eh? Yes, Young on Fire pia wako hapa, lakini pia wanayanga wengine wa hapa Manyara tumeamka nao leo asubuhi, tumewatuje pamoja kuleta hii sadaka ndogo ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Sasa nisiwe mzungumzaji sana. Dada yetu ambaye alizungumza mwanzo, ule ulikuwa utambulisho wa ndani. Tumepata bahati hapa kutembelewa na waandishi wa habari kupitia vyombo vyao vya habari. Naamini sauti yako inaweza kuwafikia watu wengi huko nje, wakajua historia ya kituo chetu na nini ambacho mnafikiri huko nje wanaweza kuja kuungana na watu hawa kwenye kusaidia. Kwa hiyo nikupe nafasi hii kukaribisha hapa uweze kuzungumza kidogo kabla hatujaendelea na ratiba nyingine. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Felista Masai, ni mtumishi kwenye kituo cha Manyara Holistic Center ambacho ni kituo cha kulea watoto yatima na wanaotoka kwenye mazingira magumu na hatarishi. Kiujumla ni watoto wote wale ambao wamekosa walezi, sisi tunasimama kama walezi wao. Tuna watoto kwa mkoa mzima wa Manyara. Kwa sasa tuna watoto 109 tunaowasomesha, lakini wanaoishi kituoni ni watoto 30. Kwa siku ya leo imekuwa siku ya baraka kubwa sana. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru Young Africans, Yanga Tanzania kwa kututembelea. Watoto wangu leo wana furaha sana kwa zawadi pia mlizowaletea. Asanteni sana, lakini pia naomba niombe jamii kwamba mfano huu ambao leo umeonyeshwa na Yanga ukawe kwa kila mmoja wetu, kwa sababu watoto hawa ni Watanzania, ni watoto wetu sote, tuwalee pamoja ili kesho tujenge taifa, wawe kuja kuwa vijana wenye manufaa kwenye jamii yetu. Kwa hiyo niwakaribishe wanajamii wote, Watanzania wote, karibuni sana. Sisi leo huku tunafurahi na Yanga. Asante sana.
Asante sana. Asante sana Madam Felista kwa utambulisho mzuri na maneno mazuri ambayo naamini Watanzania wamesikia na wameelewa. Na hapo uliposema tuwe mfano wa kuigwa, tuhakikishie watu wameshaanza kuiga, watafika tu na hapa, ni swala la muda. Lakini Madam Felista na viongozi wengine wa kituo hiki cha Manyara Holistic, klabu yetu ya Yanga kwenye kufanya shughuli hizi za kijamii, kuwatembelea watoto yatima wanaoishi kwa mazingira magumu na wote wenye uhitaji, huwa tunashikwa mkono na GSM Foundation ambao tunakuwa nao bega kwa bega kila tunapokwenda kuhakikisha na wao wanatoa sadaka yao iweze kuwafikia watoto. Huu umekuwa utaratibu wa klabu yetu tunapocheza mechi mbalimbali, iwe ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, na hata kama hatuchezi basi huwa tunakumbuka jamii yenye uhitaji kupitia GSM Foundation ambao tuko nao. Kwa niaba ya klabu ya Yanga nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mkuu wa msafara, mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai aweze kuja kutoa neno la GSM Foundation lakini pia na klabu yetu ya Yanga. Karibu sana Alex Ngai.